Na mtazamaji wa Dodoma TV, mchezo umemalizika baina ya Dodoma Jiji Football Club ambao ni wenyeji dhidi ya Panoma, na mchezo umemalizika kwa Dodoma Jiji kuweza kushinda mabao 7-1. Hivi sasa nipo na manager wa timu ya Dodoma Jiji Football Club, yeye anazungumzia mchezo wa leo, ushindi ambao wameupata, lakini pia kuelekea mchezo mwingine ni lini watacheza. Meneja, mmepata ushindi kwenye mchezo wa leo. Kwanza mnadhani kwenu kilikuwa ni kipimo sahihi kwa timu kama ya Panoma?
Kwa kiasi kuna usahihi fulani, kwa sababu sisi hatuangalii tunaoshindana nao, tunaangalia jinsi gani wachezaji wetu wana perform au wanafuata maelekezo walioelekezwa na mwalimu. Kwa 90% wamefanya maelekezo ambayo mwalimu alikuwa ameyatoa. Kwa hiyo ni kipimo sahihi.
Hali ya kikosi kwa hivi sasa nadhani hakuna injury yoyote.
Ndio.
Yes, kuelekea mchezo wa kesho kutwa wa Jumamosi, mtacheza na timu gani na katika uwanja gani pengine?
Sawa sawa. Yeah. Hakuna majeruhi kama ulivyosema. Jumamosi tunategemea kucheza na timu ya TRA kutoka Kilimanjaro na vijana wote wako vizuri.
Kuna maswali mengi kuhusiana na timu. Jana tumezungumzia issue ya Collins Opare, lakini pia watu hawaelewi kabisa Muhsin Malima Makame.
Yeah.
Na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji wa Dodoma Jiji ambaye yupo likizo kama Opare au yupo injury.
Hapana, Muhsin sio mchezaji wetu tena. Alishaondoka, alikuwa alienda KMC, lakini sasa hivi nasikia kwamba KMC ameondoka, ameenda kufanya trials katika nchi fulani. Sifahamu ni nchi gani, lakini si mchezaji wetu kwa sasa.
Na kwa Collins Opare bado yupo likizo. Kwa hiyo tutegemee dirisha la Disemba anaweza akarejea kwenye timu.
Na inshallah tuombe Mungu mambo yawe vizuri, basi atarejea.
Cha mwisho cha kumalizia cha kuambia mashabiki pengine.
Ni kuwaomba tu watuunge mkono, watupe ushauri pale panapohitajika ushauri, ili tuweze kufanikisha katika maandalizi yao tunaendelea katika mchezo wa tarehe 15 na Mtibwa.